Nimepata mengi sana kupitia haya yote ambayo yanatendeka hapa. Sina mengi ya kusema sana, zaidi ninakuomba huruma yako tu kwa ajili ya watoto wetu. Tumehangaika sana, tumeteseka sana kwa ajili ya hawa watoto, wengine sio wa kwetu. Mimi sijawahi kusema kwamba huyu mtoto sio wa kwangu, ni mtoto wa marehemu dada yangu, lakini leo inabidi tu niseme hapa kwenye watu ambao ni wazazi wenzangu. Nimemsomesha kwa shida mpaka imefika hiyo hatua. Nilitegemea nitapata majibu mazuri na wala sikutegemea kama mwanangu angeliweza kufanyiwa udanganyifu au yeye pia amefanya udanganyifu. Sisi ni wanadamu na pia ni wazazi. Ninakuomba Waziri wa Elimu, ubebe, uvae kiatu chetu sisi wazazi. Tunaomba huruma yako, watoto wetu wafunguliwe matokeo yao, aidha wapewe hiyo mitihani warudie. Tunaumia sana, tunakuomba kama wazazi uvae kiatu chetu. Sina mengi ya kusema zaidi ya hayo.
Asante Upendo, tumemaliza jamani, eh? Ili tumpe waziri ya garegare. Kuna mwingine tena? Semeni mimi msije mkasema baadaye nimefinya muda wenu. Lakini kila mnavyovuta na yeye anapungua muda wa kujibu.
Mheshimiwa Waziri wa Elimu, tunakuangukia.
Ndio.
Watoto hawa kwa kuweka hatuna. Kipindi cha janga la corona tu, takwimu zinaonyesha watoto wengi wamekuwa wajawazito, wengine wakawa mabodaboda wahuni. Tunakuomba sana, tunakuomba, tuko chini ya miguu yako, tuokolee watoto hawa, tunakuomba. Asante.
Tulikuja kukutana tu na matokeo, lakini wajibu wetu mkubwa ilikuwa ni kusomesha hawa watoto, na tulivyokaa wazazi wengi ni wanasaidia watoto. Mimi mwenyewe nasaidia watoto wawili, na wazazi wengi hapa ukiona wanasaidia wengine watoto wale ni yatima. Tumekutana na janga hili la watoto wetu kufutiwa. Tukasema waziri, tunataka kuona, tukuombe tu huruma yako waziri wetu, watoto wetu uweze kuwasaidia.
Yaliyosemekana walifanya udanganyifu kwa maana ya uraia, historia na biolojia. Ni matumaini yetu kuwa ukiwa mzazi mwenzetu utasimama nafasi yetu na kuvaa viatu vyetu sisi wazazi, ambao kimsingi jukumu letu kama wazazi ni kuwapeleka watoto shule na kugharamia waweze kumaliza masomo yao.
Katika wanafunzi waliofanya mtihani kwenye shule hiyo, kama mnafahamu, walifanya wanafunzi wangapi tena? Kwa wako wale ambao majibu yao yalitoka kwa sababu ule mfanano kabisa haukuonekana. Kulikuwa hamna mfanano. Walifanya wanafunzi 192, wanafunzi 52 kati yao hakuna mfanano kabisa. Na ushahidi upo, na nilisema hata kama wazazi mngetaka tutaonyesha tu na nyinyi muangalie. Kwa sababu kuna mmoja alisema labda ni watoto wa vigogo, hakuna. Mfanano haupo. Kwa hiyo baraza likasema 52 kama au 162 wamekosea kwa kweli. Hawa ambao matokeo yao yakatolewa kwa sababu ilionekana hakuna sababu ya kuyazuia. Hao wengine mfanano wenyewe ulikuwa sio wa kawaida. Lakini uchunguzi umeendelea. Kazi kubwa imefanywa na vyombo vyetu vya usalama, ulinzi na usalama. Wamehoji walimu na wanafunzi. Wanafunzi wamekiri. Na hapo mambo mengine makubwa sana yaliyotokea mle ambayo yanashangaza. Hivi ni shule ipi watu wote walibadilishwa handsets za simu? Ni ipi? Ni ipi? Basi tuache. Yako mambo mengine hapa ambayo tuliyaona. Wamehojiwa, wamekiri, wameandika, na polisi sasa hivi wameshadaka watu. Wamekamatwa. Na mmiliki yeye bado wanasema ni mgonjwa, lakini utaratibu ni kwamba tutahitaji tujue anatibiwa wapi. Sisi tunamwombea apone, lakini lazima awe chini ya uangalizi huko anapotibiwa. Kwa hiyo wakati napongeza sana polisi wetu sana kwa moyo wangu wote, lakini nitafurahi hawezi wakasema nitashangaa wakisema kwamba hatujui huyu mtu yuko wapi.
Kwa mmiliki kama anatibiwa amelazwa, kwa kweli ana haki ya kutibiwa, lakini vile vile lazima tuwe naye karibu. Kama madaktari wanaruhusiwa ahojiwe, ahojiwe. Kama haruhusiwi kuhojiwa, madaktari watashauri, lakini tutasubiri wakati tunamwombea Mwenyezi Mungu apone, alafu atueleze nini kilichotokea. Tuna ushahidi wa kutosha sasa kwamba sio mfanano wa majibu tu, lakini kuna mwalimu mmoja kwa mfano, yeye aliwafundisha wanafunzi majibu kabisa, na wanafunzi wamemtaja na jina lake lipo, nadhani kama sikosei na ameshakamatwa. Ila sasa ukienda kwa shule wanasema sisi tushamuondoa, lakini uchunguzi wetu umegundua hajaondolewa shuleni pale. Yupo anaitwa nani? Alice. Kwa hiyo mwalimu aliwafundisha kabisa mtihani, alifundisha usiku kabla ya kwenda kwenye mtihani kwenye shule ya Thaqafa hiyo. Kwa hiyo ushahidi upo na walimu waliojibu, wanafunzi waliohojiwa wakasema wapo, na baada hapo jitihada zikafanyika kubwa sana kuzuia wanafunzi wengine wasitoe ushahidi. Kwa wazazi nitawaomba ongeni na wanafunzi, mwambie waambieni ukweli. Sawa jamani? Ongeni na wanafunzi, waambieni ukweli nini kilichotokea. Ningependa walau mzazi hata kama uje uniambie mimi, wewe jiridhishe mwenyewe nini kilikuwa kinaendelea kwenye ile shule. Wanafunzi watawaambieni tu nini kilikuwa kinaendelea. Lakini sio hivyo tu. Ulifanyika utaratibu wa watu kuanza kupeana majibu kwenye mtihani. Unaona? Mwalimu anaitwa Najum Zakaria. Huyu mwalimu alikuwa anafundisha, Najum Zakaria aliyetuhumiwa kufundisha majibu ya mtihani. Alafu kwenye shule anasema sisi tushamuondoa, lakini kuna ushahidi kabisa hajaondolewa. Na kwa shule nne hizi, na nizitaje vizuri nisikosee. Cornelius Kinondoni Dar es Salaam, Twibhoki yuko Serengeti Mara, Mnemonic Academy yuko Zanzibar, na Thaqafa iliyoko hapa Mwanza. Hizi shule hizi tuna sababu za kuamini kwamba ziwekwe chini ya uangalizi wa haraka sana. Ukiacha kufungia kama vituo vya mtihani tu, uchunguzi wa haraka, kamishna ana mamlaka ya kuzifutilia mbali kama shule, na uchunguzi utakamilika haraka na matokeo yatatangazwa. Kwa hiyo naomba tu wazazi wajiulize kama wana watoto wao kule, kwa sababu sisi tukishafanya maamuzi wakati mwingine kwa kweli maumivu yanakuja kuangukia watu ambao hawahusiki. Mtoto wako yuko pale tayari, afu naambiwa shule tena sio shule, unaanza kuhangaika. Ni vizuri nitoe tahadhari hiyo kwa shule hizi.
Kila mmoja wetu lazima abebe dhamana kwenye jambo hili. Na Mheshimiwa Waziri, ombi la wazazi hawa ni bado liko pale pale kwamba tunafahamu kwamba pana gharama kubwa sana, kwa sababu hawa hawafanyi mitihani mitatu tena, wanafanya mitihani yote. Lazima uangaliwe utaratibu wa kufanya mitihani yote kwa kosa ambalo ni la kwao. Na mimi siamini kwamba mtoto wa form 4 anapokwenda kufanya mtihani hajui kwamba hili ninalofanya ni udanganyifu na ni wizi. Kwa hiyo hapo lazima tuwekane sawa kwamba hapo pana jambo kubwa sana ambalo tunafanya. Lakini ndugu zangu, tukubaliane kwamba tunachofanya tunajenga kizazi kijacho, kwamba afadhali tuwe na kizazi cha muwe na mwanafunzi wako, mwanafunzi wa C unaenda kukaa naye jioni, unamsihi kwamba endeleza jitihada ili upate B, endeleza jitihada ili upate A. Ndio malezi ya watoto. Lakini akija na C unaambia wewe, yaani wewe angalia kichwa kama wajomba zako. Sasa sikia, hebu twende chukua hii kampe mwalimu akutengenezee mtihani. Hatumsaidii.